Mtazamaji, huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya wakazi wa eneobunge la Kiambaa kurejea debeni kumchagua mbunge wao mpya, viongozi wa vyama vya Jubilee na UDA walimenyana katika kampeni za lala salama. Hapo awali polisi walilazimika kushika doria katika uwanja wa shule ya msingi ya Karuri ambapo pande zote mbili zilikuwa zimepanga kufanya mkutano. Gatete Njoroge ana mengi zaidi kuhusu kampeni za uchaguzi huu mdogo unaotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi.
Siku 3 kabla ya uchaguzi mdogo wa Kiambaa na ubabe wa kisiasa kati ya Jubilee na UDA umeendelea kutokota. Viongozi wa vyama hivyo waliokuwa wakiendesha kampeni za lala salama katika eneo bunge hilo walijipata katika hali ya sintofahamu baada ya polisi kuzuia utumizi wa uwanja wa shule ya msingi ya Karuri baada ya pande zote mbili kupanga kufanyia mikutano yao eneo hilo. Chama cha UDA kilikuwa kimepanga kufanyika kwa mechi kati ya Karuri United na Simba FC, huku chama cha Jubilee kikiwa kimepanga kufanya mkutano wa maombi.
Issue here, this venue was booked twice. We are pursuing whoever gave the booking twice, but what we have decided ni kwamba haiwezekani.
Wanataka kuharibu function ya vijana wa Kiambaa. Kwa nini? Sisi tunasema hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati.
Baada ya kuzuiwa, viongozi hao pamoja na wagombeaji walipeleka kampeni zao mitaani. Viongozi wa UDA wakikita kambi mjini Banana na kumpigia debe mwaniaji wao John Njuguna ambaye wanasema ndiye aliye na suluhu ya kuleta mabadiliko Kiambaa. Viongozi wa chama cha Jubilee nao walielekeza kampeni zao katika maeneo ya Gachie na Ruaka ambapo walimpigia debe mwaniaji wa Jubilee Kariri Njama wakitaka zaidi ya wapigaji kura 95,000 kumchagua kwani ndiye kiongozi bora zaidi.
Well, what I would say from both sides, I'm in Jubilee and I'm quite peaceful. And I'm also asking the people in UDA to be as peaceful as we are. We are one people, and that after elections there will be Kiambaa and there will be the people.
Wagombeaji 6 watamenyana katika uchaguzi huo mdogo utakaofanyika siku ya Alhamisi, huku macho yote sasa yakielekezewa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambayo imetoa hakikisho kuwa uchaguzi huo utakuwa huru. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.